Nisikilize tena, nisikilize kwa makini sana. Muuaji mkubwa wewe, umeona haitoshi, kaona uje hadi nyumbani kwangu, umenizalilisha kijiji kizima. Tena nakwambia ondoka kwangu.
Mjomba, mimi naomba unielewe. Tausi amebeba damu yangu kwa tumbo lake, najisikia vibaya, nataka nikamsaidie.
Unasemaje wewe? Unaijua damu wewe? Shetani mkubwa wewe. Kwanza nimetumia busara sana kuzungumza na wewe hapa. Sitaki nikuone.
Mjomba, naomba uniambie Tausi pale alipo, nimfuate nikamsaidie.
Tena mwiko, tena koma. Kiapo nilichokula mimi na mpwa wangu siwezi kumwambia mtu yoyote, ikiwemo na wewe mbwa mkubwa wewe. Ondoka! Kama hutaki baki na nyumba yako hapa.
Amigo mwanangu, hebu acha kuhusisha ndoto na uhalisia wa maisha. Hebu tazama sasa unavyokaa kikiwa. Naomba tu utambue kwamba kila masika huwa na mbu wake mwanangu.
Kweli baba, lakini moyo wangu unaumia, najisikia vibaya. Sijui Tausi kwa alikuwa anaendeleaje, anakula nini, maisha yake yako vipi. Ni bora sasa ningejua hata anapokaa ni wapi nikamfuata, lakini sijui anapoishi.
Mimi kitu kinachonitatiza ni kidogo sana mwanangu Amigo. Laiti kama ningekuwa najua Mama Zuena alipo, swala hili lingekuwa rahisi sana, lakini ni kwa kipindi kirefu sasa Mama Zuena simuoni.
Nakutafuta, moyo wangu unaniuma, sijui nani atanisikiliza, dunia inanigeuka,
Nesi,
sina msaada.
naomba unisamehe tu bure, mawazo yangu yalikuwa yako mbali mno. Naomba unisamehe bure.
Usijali, za siku nyingi. Usilie Amigo. Tatizo ni nini?
Nesi, maisha yangu yamekuwa kama mfupa uliomshinda fisi.
Unamaanisha nini?
Sioni thamani yote ile ya kuendelea kuitwa mwanadamu. Lakini najihisi ni mkosaji kuliko wakosaji wote.
Amigo, usiseme hivyo. Wewe ni mwanaume ambaye kila mwanamke anatamani kuwa na wewe.
Kama ndivyo, kwa nini Tausi amenikimbia?
Labda alikuwa hakupendi.
Nesi, sio kwamba yeye alikuwa anipendi mimi. Mimi ndo nilikuwa simpendi. Mimi ndo muuaji. Nesi, mimi ndo muuaji. Tausi mimi nimemjua akiwa na uhusiano wake.
Usiseme hivyo Amigo. Kuwa na ukimwi sio ndo kufa. Je, mmerudia kupima tena?
Hapana.
Inatakiwa mpime zaidi ya mara tatu. Muda mwingine vipimo huwa vinakosewa.
Haiwezekani nesi. Haiwezekani.
Inawezekana Amigo. Amigo, mimi nakupenda hivyo hivyo ulivyo.
Sawa mama. Lakini mama, najua mama unahitaji mjukuu. Ni kweli, lakini mama, lakini huyu mwanamke basi angalau mama. Sawa sawa sawa. Mama, nitajitahidi angalau. Ndio, nitajitahidi mamangu. Sawa. Sawa mama, sawa. Ndio mama.
Tausi, nitakutafuta popote ulipo, sitakata tamaa. Natamani ujue ukweli, jinsi gani nakupenda. Sitoacha kukupenda ingawa dunia imetenga nawe. Naamini ipo siku tutapendana tena. Ah, dunia ina siri, binadamu wamegeuka wanyama.
Mbona upo hivyo shoga yangu? Maana Maria niliyemzoea yupo kule, daktari daktari. Leo mbona umenyongea hivyo?
Daktari, na matatizo mwenzio, wewe acha tusione hivi.
Una matatizo gani? Au ndo mzee Jogo kasha kutandika?
Ah, hamna. Si bora hata angenipiga. Na shida mwenzio, nimekuja hapa unisaidie.
Shida gani?
Na shida mwenzio, nimekuja hapa unisaidie.
Nakusaidiaje kati sijui shida yako?
Shogangu, mwenzio nina mimba.
Asa nisifurahie na wewe.
Ah, unafurahia nini?
Usiniambie unataka ukatoe.
Ah, bora hata ningetoa. Hivi Daktari shogangu, nilivyokuwa natafuta mimba siku zote hizo, muda wote natafuta mtoto, leo nende nikatoe mimba? Wala hata sitaki kutoa.
Ay, nakusaidiaje sasa?
Wewe naomba unisaidie kwanza, maana nahisi Hata ujauzito sio wa mzee.
We Maria, wewe umeshazua jambo.
Wewe nisaidie kwanza, nisaidie rafiki yangu.
Sawa, nitakusaidia.
Kijiji kimenyamaza, upepo wabeba sauti, hadithi zimefichwa, mioyo imejaa mauti.
Ngoja nikuoneshe mzee linavyochezwa hili.
Kuwa mzigo wa nafsi
Aha. Ndio mchezo wenyewe huo. Haya.
Yali yali.
Sasa ngoja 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 ngoja.
Igolole ikonongoli.
Ngoja kwa manyie konongo wewe
Golole.
Anyisi kusaka.
Abe. Abe
Yaani mzee Jogoo mimi nikajua mdhaifu kwenye mambo mengine, kumbe hadi kwenye bao. Yaani shambani hupati, shughuli za kijamii uko nyuma nyuma. Haya basi, Mungu amesema tuzaliane tuongezeke, wewe huwezi.
Ujue wewe mzee Pepe, nilikuwa nakusikiliza hapa, najua unaongea hata vitu vya maana. Acha dharau. Hizo ni dharau unaniletea mzee Pepe. Unavuka mipaka sasa. Yaani mambo ya nyumbani kwangu unaleta kwenye bao.
Kwani uongo?
Ah ah.
Haya.
Unavuka mipaka.
Ah, tuone.
Mambo yangu ya nyumbani yamefikaje kwenye bao?
Mbipe hai.
Nipe du.
Yatoigwe tu mwana mtoto.
Nasamanyile.
Cheza.
Dharau hizo mzee Pepe.
Cheza ndugu yangu. Hash. Hash. Aye. Hivi Jogoo aliyekwambia wewe unajua kucheza bao nani?
Mzee Jogoo, ungecheza hii hapa.
Wewe. Wewe toka lini ukanifundisha mimi kucheza bao?
Jogoo.
Eh?
Jogoo. Unajua mambo yenu hayo ya kuzalau zalau watu, kunyanyapaa nyanyapaa watu, ndio yaliyosababisha Mama Zuena ameondoka hapa kijijini.
Na wewe mzee, unajua unateteaga vitu vingine vya ajabu ajabu. Huyu anaelekeza mtu kucheza bao. Sarange ni wa kucheza bao. Umemwona lini anacheza bao?
Unajua nyinyi mambo yenu hayo ya kunyanyapaa watu hayo. Unafikiri Sarange hajui kucheza bao?
Umemwona lini? Umemwona lini anacheza bao?
Unajua tabia yenu ya kupuuza watu, tabia yenu ya kutenga watu kwa sababu ya matatizo yao ndio yaliyosababisha sisi hapa Mama Zuena hapa kijijini ameondoka.
Sasa mzee Pepe, tuongelee uhalisia. Hivi kweli Mama Zuena unaona alichokuwa anakifanya na binti yake ni sawa hapa kijijini?
Shida yenu ni moja. Bora sisi Ndumbaro ambao tumesoma angalau ya kutolea ujinga. Darasa la tatu mimi inanitosha sana kuwa muelewa. Nyinyi ndio mliosababisha Mama Zuena hapa anaondoka eti kwa sababu ya mjukuu wake.
Mzee Pepe, tumia akili. Alafu wewe hapa kijijini ndo nilikuwa nakuaminia kidogo, umeenda naniliu kaelimu kidogo, unajua hata definition nini. Hivi mzee, wewe ile hali aliyokuwa naye mtoto wa yule mama ulikuwa hujui?
Hivi nikuulize swali. Hivi ni nani aliyekuambia kwamba kusali pamoja, kula pamoja, kunywa pamoja kuna matatizo? Kwani umesikia ukimwi ni corona?
Unajuaje?
Hivi mzee Masalakulangu, hebu wewe sema tu wewe mwenyewe ukweli. Hivi hapa kijijini tukileta huo utaratibu wa kunyanyapaana, kutengana tengana, tutafika kweli?
Yaani shida ni hii, nyie siku zote ni wapinzani wangu, lakini mimi nakwambia kabisa mzee Pepe, yule angekuja kuharibu kijiji chetu yule, bora alivyoondoka.
Lakini mlichomfanyia Mama Zuena sio kizuri, kinatuchafua.
Alafu mzee Pepe, mimi nakushangaa. Yaani wewe wakumtetea kweli yule mama? Umesahau kwamba binti yake yule ndio alimuua Amigo.
Mzee Jogoo, unakoelekea unakwenda kunikosea. Huwezi kumweka mtoto wangu Amigo kwenye hili swala.
Na hizo tabia zenu za kwanza kutenga tenga watu hizo.
Fimbo hiyo, fimbo hiyo mzee Pepe. Taratibu.
Umenikosea sana mzee Jogoo leo. Katika siku umewahi kunikosea, leo umenikosea sana.
Hili sio swala geni hapa kijijini mzee Pepe. Kila mtu anajua.
Mcheza bao.
Tuendelee.
Leo mwache nimfunge huyu. Bora ufungue tena.
Kijiji kimenyamaza, upepo wabeba sauti. Hadithi zimefichwa, mioyo imejaa mauti. Mapenzi yakigeuka kuwa mzigo wa nafsi, na siri zikizikwa chini ya ardhi ya wazi. Tausi aliolewana.
Dr. Lisa, hayo majibu bado?
Mzee Jogoo, tulia basi.
Mfanye haraka dokta, ili nijue kama anampeleka kwao au la.
Hongera. Mkeo Maria ni mjamzito.
Ngoja kwanza bwana. Unasema?
Mkeo Maria ni mjamzito, tena ana mimba ya mwezi mmoja.
Maria huyu huyu mke wangu?
Ndiyo.
Kipenzi cha roho yangu mimi. Maria ni mjamzito? Tena mimba ya mwezi mmoja. Maria. Ya we. Maria ni mjamzito. Dokta. Njoo mama, nilijua, yaani mimi nilijua. Ni figisu za wanakijiji. Wanakijiji wanafigisu sana mke wangu hapa kijijini. Dokta, kuna la ziada?
Labda ni washauri. Mtunze tu vizuri mke wako. Zingatia matunda, apate muda wa kupumzika, ale matembele kwa wingi ili kuongeza damu. Mimba ikifikisha miezi 3, mlete aanze kliniki.
Dokta, hilo limeisha mama. Yaani yote mimi nafanya. Ila kuhusu hilo sasa la kliniki, hilo tutalijadili.
Kijiji kimenyamaza, upepo wabeba sauti. Hadithi zimefichwa, mioyo imejaa mauti. Mapenzi yakigeuka kuwa mzigo wa nafsi, na siri zikizikwa chini ya ardhi ya wazi. Tausi aliolewa na Amigo kwa sherehe, ahadi zikajengwa kama nyumba ya milele. Lakini machozi yakaanza kimya kimya, upendo ukachoka, maneno yakawa sumu ya dunia. Alilia usiku, akaficha maumivu, ndoto zikafa, zikabaki kumbukumbu. Usiku moja akaondoka bila kusema, akaacha pete, akaikimbia ile tema. Alisema natafuta maisha mapya, lakini moyo wake ulikuwa bado nyuma kwa Amigo aliyempenda.
Umerudi?
Haya twende.
Sasa sikia mke wangu. Wewe peleka ili koti nyumbani. Sawa?
Mwewe tena.
Naenda kwa mzee Pepe. Nakuja sasa tena wewe sasa kuanzia leo utaki kufanya kitu tena yote. Sijui mambo ya kupika, sijui kuosha vyombo, kudeki ndani, niachie mimi. Nakuja sasa hivi.
Haya, wahi kurudi basi.
Tafuta kwenye kila kivuli cha zamani.
Mwamnyaa shoga yangu, kuna kitu kinanikera mpaka nashindwa hata cha kufanya.
Niambie. Kitu gani hicho shoga yangu?
Mama mkwe wangu shoga yangu, mama ni anakera. Ukipita huku mtoto, ukipita kule mtoto. Mama yule ni anachefua kila unapopita.
Tausi nitakutafuta popote
Shoga yangu, natamani hata angekuwa mama mkwe wako wewe, ninavyokujua wewe. Hey, sijui hata ungemfanya nini.
utakata tamaa.
Nimeshang'oa hiyo pua.
Natamani ujue ukweli jinsi
Ndio maana uolewi shoga yangu.
Sasa sikia shoga yangu.
gani nakupenda.
Na wewe na sasa nisikilize.
Unaniumiza bwana. Ah.
Usiwe tu hapo bichwa kubwa lakini kujiongeza huwezi. Jiongeze, tafuta jibaba, tukupe mimba, uzae mtoto, uendelee kula maisha.
Sitoacha kukupenda ingawa dunia imetenga nawe.
Haya, na huyo shehe wangu namwachia na?
Kwani ulimkuta na nani?
Dada. Hebu naomba uniachie huyo mzee wangu.
Naamini ipo siku tutapendana tena.
Mimi mtoto wa Kiislamu dada. Jiangalie maneno yako unayoongea. Kuna muda tunaongea serious, kuna muda tunaongea vitu shoga.
Dunia ina siri,
Unijui.
Hebu naomba nikwambie kitu kimoja, shoga, tafuta amani ya moyo.
binadamu wamegeuka wanyama.
Sijawahi kuona kichwa kikubwa lakini kujiongeza huwezi.
Shika unibane niondoke zangu mimi.
Hakuna anayejali, kila mtu hamuamini mwenzake.
Bora mimi ambaye sijaolewa na wewe uliolewa unalia kila siku.
We dada, samahani, naomba nikuulize, maana nimesikia muda mrefu mnaongea, japo ni mambo hayanihusu.
Oh, Tausi, Tausi,
Kwani ndoa yako ina muda gani?
Na miaka 3 sasa hivi naenda 4.
Miaka 3?
Inaenda 4.
Kwani umewahi kwenda hata hospitali kupata ushauri wa daktari ni nini ufanye ili uweze kupata ujauzito?
nakutafuta. Oh, Tausi, Tausi, uko wapi? Nakutafuta.
Ko Ko Mzee Jogo.
Mimi huyo.
Ko winanye monzwari. Ka karibu. Leche leche leche. We.
We.
Ile redio yangu kubwa ile. Amigo ameiharibu. Ndo nikanunua tambo hii.
Jombi sasa. Mzee Pepe, yani ungejua jinsi gani mimi na fly. Ungenipata kiti basi nikae.
We, yani bora wewe ukae chini kuliko huu mtambo huu.
Mzee Pepe.
Oh,
Mi nikae chini hivi hivi hivi.
leo umependeza.
Imependeza eh?
Haya, hebu nipe siri ya mafanikio.
Unataka kujua? Mzee Pepe. We nilikwambia mzee mwenzangu. Eti oh, unaumwa, nenda hospitali. Hivi mimi wakuumwa kweli? Mimi wakuumwa?
Tatizo lako Jogoo, unazunguka. Hebu nieleze.
Kama wewe unavyozungukaga eh. Sasa sikia.
Mke wako ana mimba. Sasa sijui mzee Jogoo, mtoto atakuita baba au atakuita babu?
Yaani mzee Pepe, utajua mwenyewe. Ninachojua. Anashangaa, anashangaa, anashangaa.
Yaani mzee Jogoo, hakuna kitu nimepata amani kama hicho. Ngoja.
Hiyo.
Oh.
Unakumbusha
Utanoga.
Hiyo.
Oh. Oh.
Ulijuaje ukaweka hili
Ngoja. Ngoja.
Ongeza, ongeza,
Utanogewa wewe. Utanogewa.
ongeza sauti bwana mzee.
Utanogewa.
Uje leo siku yangu, leo siku yangu
Hapa twende tukajipongeze huko.
wewe. Kama ulijua. Sasa peleka kitu ndani.
Utavunja kidole. Kidole. Chelewa wewe.
Utaharibu na redio. Siamini na mimi kidume, kijiji kizima. Mzee Jogoo. Nishakuwa baba sasa. Sijui mtasemaje. Mtasemaje? Haijalishi. Na leo, yani leo, wewe mzee wai bwana unanichelewesha mimi. Ushaenda nikuta
Sasa siji huku, siji tuende huku.
kwa mama nani?
Mama Chilipaje?
Pole sana Amigo.
Nilijua tu dokta. Dokta, ndio maana kwa sitaki kuja kupima. Kwa sababu najifahamu kabisa mimi ni mwathirika. Mimi nimekufa. Mimi nimekuja hapa kwa ajili tu ya kufariji. Lakini najifahamu tayari mimi ni mwathirika.
Tulia Amigo. Nikupatie majibu yako.
Majibu gani? Kuna majibu tofauti na haya ambayo najua mimi?
Wewe ni mzima. Haujaathirika.
Nini? Okay, sawa. Inakuwaje mke wangu mimi yeye ameathirika afu mimi sio mwathirika? Ha? Aya, sawa. Mimi kwa upande wangu sawa. Vipi kuhusu Tausi?
Amigo, kuna wakati huwa tunakosea kutoa majibu. Nisamehe tafadhali.
Nini? Unadhani hata kama nikikusamehe haitabadilisha chochote?
Inaonekana hauna tatizo lolote.
Daktari kweli?
Yeah. Na mfumo wako wa uzazi unaonekana upo sawa kabisa na hauna tatizo.
Mungu wangu.
Hongera.
Mungu wangu.
Sasa njoo pamoja na mumeo ili tuje tuwapime nyote kwa pamoja. Tunaweza tukabaini tatizo lipo wapi. Yaweza kuwa ni mumeo.
Hapana, mimi mume wangu mzima.
Mlishawahi pima pamoja?
Hapana.
Hakikisha unakuja naye. Jitahidi uje naye. Sawa.
Sawa.
Ukinihitaji nitakuwepo, na najua nikikuhitaji utakuwepo pia. Tausi wangu, maana urafiki ndivyo ulivyo.
Na hapa leo bili yote kwangu.
Mzee Pepe, nimekwambia bili ya leo ni juu yangu mimi.
Wewe ukawi kutuachiaga madeni wewe.
Sio leo mzee Pepe. Leo nimejiandaa. Hivyo umesahau kwamba leo kuna tukio gani mzee mwenzangu?
Hela unayo mzee Jogoo, hela unayo.
Wewe sasa, hebu niangalie vizuri.
Wewe bwana wewe.
Nitamurudia
Yaani wewe tatizo lako hapa, huwezi au kawii hapa kutuachia deni.
Sasa mbona kwanza leo chupa moja?
Huyu Mama Chilipa, Mama Chilipa je?
Alafu ana
Yaani mara hii wameshamaliza. Mama Chilipa je? Sasa mambo gani mapema yote hii chupa hamna kitu.
Mama, mbona chupa moja?
Karibuni jamani wateja.
Alafu sasa hiyo usiondoke nayo. Iweke hapo hapo, kaandae na nyingine.
Haya haya,
We bwana wewe utalipa mzee Jogoo, utalipa wewe.
karibuni sana.
Nakwambiaje mzee Pepe, uwe na amani.
Mkimaliza nyingine ipo ndani, karibuni. Ikiisha ipo nyingi tu mtaniita.
Haya haya haya. Bwana bili yote kwangu.
Tumeisha kubaliana mzee. Alafu mzigo wa leo hivi umeuona?
Mama Chilipa anajua mambo.
Huyu ndio Mama Chilipa ninayemjua mimi. Huyo ndio Mama Chilipa sasa nayemjua.
Mama Chilipa je, unatuweza?
Shoga yangu, nimetoka hapa hospitali kupima.
Shida nini shoga yangu? Umeambiwaje?
Yaani nina furaha leo.
We.
Sina tatizo la aina yoyote.
Wacha.
Shoga yangu nimepima, niko sawa kabisa.
Kwa hapo una kimuhemuhe, una furaha iliyoje?
Shoga yangu kama kawaida yangu, nilikuwa na mashaka.
Wacha.
Sipati picha.
Umeona mzigo? Ndio maana nilikwambia twende kwa Mama Chilipa je. Wewe ulikuwa unataka unipeleke sijui wapi. Umeona kitu hiki? Alafu mzee Pepe, kuna kitu nimeambiwa hospitali mimi sijakielewa.
Lipi?
Naambiwa eti nirudi kliniki. Anasema eti mimi niende kliniki kweli?
Hilo sawa.
Kuna usawa gani hapo mzee Pepe? Mi wa kwenda kliniki?
Hilo ni sawa kabisa hilo. Halafu sasa kabla ya hilo sasa, kesho kutwa sikuna gulio hapa kijijini. Ukumbuke kuanza kununua nguo za mtoto bwana.
Hilo la maana sasa. Hapo ndipo napokupendeaga katika kijiji chetu. Wewe ndio msomi, umenikumbusha jambo la msingi sana mzee Pepe.
Darasa la 3.
La tatu.
Msomi mimi.
Umenikumbusha mzee mwenzangu. Tena nitazikusanya, utanisindikiza.
Sasa shoga yangu, wewe kama ni mzima na huyo mumeo je?
Ila shoga yangu, leo umeongea pointi. Hata hospitali nao aliniambia hivyo hivyo, natakuwa na yeye nimpeleke aende akapime. Julikane mimi na yeye tatizo liko wapi. Mimi mwenzake niko vizuri, ila na yeye sasa natakuwa aende akapime tujue mwenzangu.
Sasa basi, mfano huu ushapima mpaka hapo ni mzima, ukikuta huyo mmeo ndo ana tatizo, utamfanyaje?
Shoga yangu, shehe wangu mimi hana tatizo lolote, naamini 100%. Tena nishakwambia kabisa habari za kumtaja mume wangu sitaki. Hey. Yaani hapo ndo unaponikorogaga, sitaki kabisa habari zako na mume wangu. Sitaki.
Yatapita tu lakini.
Ehe, sasa kwenye swala hilo la kliniki sasa. Hakikisha kama wamesema unakwenda siku ya Jumanne, sawa, saa 12 umeshafika pale, uwe wa kwanza.
Sasa mzee, mimi ndio na funguo.
Kwa sasa hivi mzee mwenzangu Jogoo, kwenda kliniki ni jambo la msingi.
Mzee Pepe, hayo mambo ni ya kike kike. Mbona sisi enzi zetu hakukuwa na hayo mambo? Ndio maana sasa hivi hayo mambo yenu ya kwenda kliniki kliniki magonjwa Nikana kuona una akili nawe, kumbe ndio wale wale.
Yani wewe
unataka sasa kutibua na furaha yangu. Hivi Salange. Miminie na Salange bwana. Yaani kwa jinsi leo nilivyo na furaha, na miminia mwenyewe huyu. Kunywa baba, kunywa. Kunywa fly, achana na huyu mzee. Ana maana.
Kwani Salange hivi huyu kutokwenda kliniki ni sawa?
Ona huyu naye ndio wale wale. Wale wale, akili hamna. Mwanaume unaendaje kliniki wewe? Mimi kliniki siendi, nendeni nyie.
Tatizo la wewe mzee Jogoo, fungu lako la kukosa tu. Kila kitu unakosa, sasa unakosa hadi akili za msingi.
Sasa hayo matusi mzee Pepe, hayo matusi. Yaani mzee Pepe hatujawahi kumaliza vizuri. Tumeanza vizuri lakini umeanza kunitibua tibua. Na silipi.
Shogangu. Yaani nimekuja kukushukuru shogangu, sina hata cha kukulipa. Ulivyonifaa, sikutegemea kama ule mzee ungemweka sawa. Dada umeupiga mwingi.
Ila wewe una mambo.
Yaani ile nafika pale hospitali natetemeka, nasikia kijasho kinanitoka, niko Mungu wangu. Huyu mzee ataelewa kweli? Lakini dada uko serious, dada mwenye kazi yako mwenyewe.
Nilikuona na kijicho chako kile. Ulikuwa unanifurahisha sana pale. Na uliporudi ile mara ya pili sasa, huyu. Wewe una mambo.
Asante shogangu, kweli umenisaidia, yani umenisaidia sana. Sina hata cha kukulipa. Kwa uliponisaidia shogangu, Mungu atakulipa.
Wala usijali. Aya, tuachane na hayo. Kwa hiyo ndio umegoma kusema hiyo mimba ya nani? We Maria,
Hajatusikia kweli huyo?
Hawezi kutusikia yule bwana na wewe. Akili zake zenyewe unazionaje? Maana uko mkazi ya macho.
Aende zake babu, mimi nikajua limetusikia nayo lile.
Haya, tuachane na yule. Kwa hiyo ndio umegoma kusema.
Shoga yangu, mtu achane na hizo habari bwana. Achana nazo kwanza. Sio wakati wake huu.
Tausi, nitakutafuta popote ulipo, sitakata tamaa. Natamani ujue ukweli, jinsi gani nakupenda. Sitoacha kukupenda ingawa dunia imetenga nawe. Naamini ipo siku tutapendana tena.
Jambo inafikia muda sasa mama ajue.
Mama. Yaani kwa yule mama alivyo na kwa jinsi ambavyo amemtendea yule mwanamke, nikimwambia shida ni ya kwangu, hapana.
Kuficha ficha maradhi
Kifo mbwa. Lakini sio kwa yule mama. Hivi unajua wewe kwa sababu umesoma soma, Mwenzangu kipindi kile umesoma soma, una madigrii sijui manini mnaita wenyewe. Umeandika andika humu, unaona kile ulichokiandika nimpelekee mke wangu akasome. Oh, mumeo hawezi kutia mimba. Wewe nataka niache. Hebu acha bwana.
I am a doctor. Ninatibu kuanzia ugonjwa wako, natibu kila kitu, naenda kutibu pia hata na huko unapoona pana ukakasi.
Wewe ni rafiki yangu.
Ni tunatofautiana tu, mimi daktari, wewe mrugaruga.
Ah, wewe mimi mkurugenzi bwana, umejisaulisha. Lakini hili swala
Niachie hilo. I am a doctor.
Yaani vandu hapa wana utani na nenga kabisa yani. Vaika pali kaya langu. Yaani valongusana ngete ngombi ngombi na. Kwa hiyo mkakaa huko mkasema tuende tukalidanganye lile jinga. Sasa kwa taarifa yenu, mtajiju.
Hapana anko, mimi ni daktari na walikuja mara ya kwanza nikawapima na majibu yao ni haya, lakini walipima mara moja tu.
Muogope Mungu wewe.
Mzee mwenzangu, hivi mimi Pepe ni wa kutoka huko ninakotoka nije nikudanganye? Haya unayeyaona ni ya ukweli. Tuelewe ndugu yangu.
Oh, mpwa wangu Tausi.
Tausi, nitakutafuta popote ulipo, sitakata tamaa.
Mjomba, naomba unisaidie.
Natamani ujue ukweli, jinsi gani nakupenda.
Naomba uniambie Tausi yuko wapi. Nataka kumsaidia. Naomba unisaidie.
Sitoacha kukupenda ingawa dunia imetengana.
Vipi, mbona kuwaza hivi?
Nilikuwa namuuliza mwanamke.
Eh? Haya. Huyo mwanamke kafanya nini?
Watu wanasema mwanamke ni kiumbe mwenye huruma kuliko wote duniani. Lakini maandiko yanasema mwanamke ni kiumbe hatari kuliko viumbe wote duniani. Sasa sijui ni waamini watu au niamini maandiko.
Haya. Na mwanaume je?
Sisi wanaume, watu wanasema wanaume ni viumbe wenye tamaa zaidi duniani. Lakini maandiko yanasema wanaume ni viumbe majasiri kuliko viumbe wote duniani. Lakini ukifikiria ni kweli.
Aha. Kwa hiyo kumbe nyie mna tamaa eh?
Umeona? Unajua wewe una shida. Kwa hiyo maneno yote hujasikia, wewe umesikia tamaa tu basi.
Ah, bwana sikiliza. Tuachane na hayo.
Na nimeonekana sina tatizo lolote.
Hongera.
Asante, lakini sasa na wewe unatakiwa kwenda hospitali.
Kupima nini?
Kwani mume wangu tuliongeaje? Baba.
Sasa sikiliza. Mimi na rafiki yangu dokta yule. Tutaenda kupima kwake.
Tena?
Unabisha? Unataka kunipige? Nipige. Nipige.
Mume wangu. Yaani wewe.
Sasa kwa taarifa yako hapa leo. Sili na siendi kula.
Wewe huyo? Ninavyokujua. Kweli mama.
Na sili ila naenda kula.
Unaona bwana? Chukua hii. Beba vizuri hii. Sawa? Ngoja. Beba vizuri.
Baba niko vizuri.
Kweli uko vizuri. Hapa umekaa kweli hata mjini utaonekana kama na wewe mnafanana. Na hivi uko vizuri. Sasa amigo mwanangu, huko unakoenda huko mjini huko. Sawa mwanangu? Uwe makini, uwe makini. Ujue huko unakokwenda huko mjini huko. Mwanangu amigo, mjini ukizubaa tu wamesha kuibia. Hili begi hili unavyoliona hili nilinunua kwa tabu mwanangu amigo. Nilifanya kuuza mtama ndo nikanunua hili begi hili. Unanielewa mwanangu?
Sawa baba.
Pale mjini pale Dodoma sasa hivi Dodoma. Hii Dodoma hii tunayoisikia hii. Mimi nilienda sasa hivi naona mwaka wa 8. Sasa hivi najua wezi wameshajanjaruka zaidi. Tena wanawizi wa kisasa kabisa. Unanielewa mwanangu? Sasa hivi nasikia huko Dodoma tunasikiliza kwenye maredio kila siku. Kumekuwa kukubwa mwanangu. Ukifika stand wamelikwapua hivi. Unanielewa mwanangu amigo? Sawa?
Baba.
Ujitahidi mwanangu, uwe makini sana. Kwa sababu sasa hivi wezi nao wanakwenda na wakati. Unanielewa mwanangu? Amigo mwanangu, urudi hivyo hivyo. Sio urudi manywele haya, umeabadili haya. Wanabadili rangi hayo.
Sawa baba.
Wanangu, mnanielewa wanangu? Na mimi nawaambia nyinyi, mjini huko ni kama jehanamu. Awamu inayokuja hata mrudi kama hivi mlipopendeza, sio masiketi tena mnakuja mmetuletea visiketi viko mpaka hapa. Sawa sawa wanangu. Jitahidini wana.
Gari moshi hilo.
Ile sio gari moshi. Ile inaitwa kilikuu.
Hivyo hivyo somba somba hilo. Yaani hapa kijijini hilo nilinasomba watu kila siku hapa mjini, hapa mjini. Kurudi anarudi mmoja mmoja. Ngoja mwanangu, ngoja. Hii gari sawa inawapeleka mjini. Mwanangu ukawe makini kama ninavyokuambia mwanangu. Sawa?
Baba. Tuwai tunakwenda ni mbali baba.
Haya. Mwanangu, nimekuwekea mabumunda humu. Kule.
Twende.
Sawa mwanangu. Ukifika sehemu pana njaa nimekuwekea mabumunda. Sawa mwanangu. Hawa wakifika salama hao.
Nikisikia umekwama katikati ya bahari, nitamuru dunia kukutafuta. Nikisikia umepotea gizani, nitakuwa mwanga kukuongoza. Unaweza kunitegemea kama tausi, ukinihitaji nitakuwepo, na najua nikikuhitaji utakuwepo pia. Tausi wangu, maana urafiki ndivyo ulivyo. Kama utakosa usingizi kwa sababu ya mawazo mengi, nitakuwa pembeni yako, nikiimba hadi upate usingizi. Na ukisahau namna ya kutabasamu, kila siku inapoonekana ngumu, nitakukumbusha kilichofanya ufurahi mwanzo. Unaweza nitegemea kama tausi, ukinihitaji nitakuwepo. Najua nikikuhitaji.
Sasa asante sana.
Sawa, karibu. Saidieni.
Sana mimi naitwa Amigo.
Na.
Nilikuwa naulizia ati hapa karibu kuna barabara kubwa.
Ah, kwani wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea na hii barabara huku mbele, hapo mbele hapo kuna ghorofa ndio kama kupitia.
Ah. Ah, wewe ulikuwa unataka barabara kwenda wapi?
Kuna mai inaenda ila sina hakika, kuna nataka nijue barabara kubwa ni ipi.
Ah, okay, sawa, hujakosea. Barabara kubwa, umeona hii njia uliokuja nayo hapo?
Hii hapa.
Wakati unakuja siku na njia uliona inashuka hivi chini?
Kwa mbele pale niliona.
Hiyo hiyo njia sasa shuka nayo hivi. Ambapo utakutana kuna njia nyingine tena inaenda hivi, hiyo achana nayo. Endelea kushuka, baadaye ndio kwa mbele utaiona barabara. Ndio hiyo.
Ah, Waliona kwa babale uko pale mbele pale.
Ndio hapo hiyo hiyo sasa ndio inaenda huko.
Ah, okay. Kaka asante.
Haya.
Asante sana.
Karibu.
Haya unayoyafanya iko siku yatakurudia.
Mimi ndo Dr. Lee bwana. Kila nikitakacho lazima kitimie. Au umenisahau?
Aha. Umesahau. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Na haya unayoyafanya yatakurudia. Na muda umekaribia.
Usinipotezee muda wangu.
Wakati mwingine furaha, wakati mwingine huzuni, hatutatengana kamwe. Wakati mwingine huzuni. Katika pumzi zangu umejaa wewe pekee, maisha yangu ni kivuli chako, nitakupenda milele kila wakati. Hizi ni neema zako. Wakati mwingine furaha, wakati mwingine huzuni, hatutatengana kamwe. Wakati mwingine huzuni. Kwenye pumzi zangu umejaa wewe pekee, maisha yangu ni kivuli chako, nitakupenda milele milele kila wakati. Hizi ni neema zako. Wakati mwingine furaha, wakati mwingine huzuni, hatutatengana kamwe. Wakati mwingine huzuni. Asubuhi na jioni tunawasha taa miguuni pako, popote tutakapotazama tunakuona wewe tu. Asubuhi na jioni tunawasha taa miguuni pako, popote